Shalom. Sasa leo nitakutajia ndoto kubwa tano ambazo ndoto hizo utakapoziota ujue kwamba hauko kwenye mahusiano ambayo ni sahihi. Yawezekana uko na mchumba, uko na mpenzi, ama muda mwingine uko na mtu ambaye unakaribia kufunga naye ndoa, lakini kuna baadhi ya ndoto umeanza kuziota na ndoto hizi zinaweza zikawa zinamaanisha kwamba hayo mahusiano ulionayo sio sahihi, na ndio maana siku ya leo uko unateseka, uko unalia, uko unahuzunika, ni kwa sababu umeingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi na uko unajilaumu, kwa nini unateseka, ni kwa nini maisha yako yanakuwa magumu. Unaweza ukakuta kwamba majibu ya hayo maswali yako yote basi yapo katikati ya hizo ndoto ambazo unaziota, na hujui kwamba ndoto hizo zinamaanisha kwamba mahusiano ambayo uko nayo siku ya leo sio mahusiano ambayo ni sahihi. Na huenda yote hayo ni kwa sababu ya ndoto ambazo umekwisha wahi kuziota na haujawahi kuzitilia maanani. Sasa leo nitakuonyesha ndoto zipi hizo ambazo utakapoota ujue kwamba hauko kwenye mahusiano ambayo ni sahihi. Na imepelekea watu wengi sana ambao wako kwenye ndoa siku ya leo wanalia, ni kwa sababu waliota ndoto hizi ambazo nataka niende kukwambia siku ya leo wewe kijana unayenisikiliza, na wakazipuuzia, jambo ambalo limesababisha kwenye ndoa zao kumekuwa na changamoto nyingi ambazo changamoto hizi zilikuwa zinaweza zikaepukika kipindi cha mahusiano. Kwa hiyo kama wewe ni kijana uko kwenye kipindi cha mahusiano, kaa mpaka mwisho nisikilize. Mwishoni mwa video hii nitakwambia ni kitu gani cha kufanya kama wewe ni mtu ambaye unaota ndoto za namna hii. Either uache mahusiano, either uendelee na mahusiano, na kama kuomba basi inatakiwa uombe vipi. Sasa napokwenda kuonyesha ndoto hizi tano, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu ili pindi kila ninapokuletea mafundisho mapya kuhusiana na ndoto unakuwa wa kwanza kuyapata na kuyafanyia kazi. Sasa ndoto ya kwanza ni ndoto ya kuota upo njia panda. Kuwa njia panda inamaanisha umekosa uelekeo ama direction. Kuwa njia panda inamaanisha kwamba haujui ni kitu gani unachotakiwa kukifanya. Kuwa njia panda inamaanisha kwamba uko katikati, haujui uende kulia ama uende kushoto. Ndivyo hivyo hivyo kwenye mahusiano yako. Unapoota ndoto za namna hii inamaanisha kwamba wewe haujui kwenye hayo mahusiano either uendelee nayo ama ubaki nayo hivyo hivyo. Haujui ni kitu gani unachotakiwa kufanya. Kwa sababu huenda ndoto hizi zinakuja ni kwa sababu kwenye maisha yako ya mahusiano umekuwa ukipitia changamoto, labda kwenye mahusiano unapigwa, labda kwenye mahusiano umekuwa ni mtu wa kusalitiwa sana, labda kwenye mahusiano umekuwa ni mtu wa kunenewa mabaya, unatamkiwa mabaya, haupendwi, haujaliwi. So ndoto hizi zinakuja kukuonyesha kwamba roho yako haijui, wewe mwenyewe ulipo haujui, either uendelee na haya mahusiano ama uachane na haya mahusiano, kwa sababu mahusiano haya sio sahihi, na ndio maana unaota uko njia panda, roho yako iko confused, nafsi yako iko confused, haijui iendelee na haya mahusiano au ibaki na haya mahusiano. Je, huyo mwanamke ambaye uko naye ama huyu mwanaume ambaye uko naye, je, ni sahihi kwa ajili ya maisha yako? Je, unaendana naye? Kwa sababu kuna muda anaweza akawa ni sahihi kutokana na matamanio yako ya mwili, lakini sio sahihi kwa sababu ya kile kitu ambacho umekibeba ndani yako. Labda wewe ni mfanyabiashara, huyu mwanaume ambaye uko naye siku ya leo hapendi wanawake ambao wanatoka nje mara kwa mara, hapendi wanawake ambao wanajipambania sana. Yaani yeye anapenda mwanamke kama akimoa awe anakaa ndani tu. Ndio maana hii utaona kwamba kuna wanawake ambao ni wapambanaji, wamekutana na wanaume ambao wao hawapendi wanawake zao, wao wanatoka ndani. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe unatamani kwenda kufanya kazi nje, unatamani kutoka nje kwenda kufanya biashara zako za kawaida, unasema jamani, mimi huyu mwanaume nikikaa hivi hivi, akiumwa hapa ndani itakuwaje? Je, yeye akizidiwa hapa ndani itakuwaje? Ngoja na mimi nianze kutafuta yule mwanaume, kwa sababu hapendi mwanamke wa nature hiyo, kwa sababu wewe ulikuwa sio mtu sahihi kwake. Unajikuta kwamba anakukataza, anakwambia hakuna kutoka ndani, hakuna kutoka mahali hapa, hapa utakaa na utalea familia yangu. Unajiuliza kama ni kitu gani? Akati muda huo huo kuna wanaume wengine ambao uliwakataga mara ya kwanza, lakini wanaume hao walikuwa wanapenda mwanamke ambaye anapambana, lakini wewe ukawacha na ukaenda kwa mtu ambaye sio sahihi. Huenda uliota ndoto hii ya kwamba uko njia panda, lakini ukapuuzia. So unapoota uko njia panda, kama uko kwenye mahusiano, jua kwamba hauko kwenye mahusiano ambayo ni sahihi na inatakiwa usipuuzie. Na ndio maana nimekwambia kabla kama mwisho basi nikuelekeze ni kitu gani cha kufanya kama unaota ndoto hizi ambazo nakutajia siku ya leo mahali hapa. Sasa napokwenda kuonyesha ndoto ya pili ni ndoto ipi, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe ili kila ninapoleta mafundisho mapya basi wewe unakuwa wa kwanza kuyapata na kuyasikiliza na kuyafanyia kazi. Sasa ndoto ya pili ni ndoto ya kuota unafungwa minyororo ama kamba. Ndoto hizi zinamaanisha kukosa uhuru kwenye mahusiano ambayo uko nayo, kukosa amani kwenye mahusiano ambayo uko nayo, kukosa furaha kwenye mahusiano ambayo uko nayo. Yawezekana hayo mahusiano ambayo uko nayo sio sahihi kwa sababu yanakunyima amani. Unajua kuna watu wengi sana ambao wako kwenye mahusiano ambayo sio sahihi na wanajitia moyo kwamba huyu mtu atabadilika, ngoja niendelee kumwombea atabadilika. Yawezekana huyo mwanamke ambaye uko naye ama huyo mwanaume ambaye uko naye ndio anasababisha wewe uingie kwenye vifungo mbalimbali. Huenda ni vifungo vya madeni, huenda ni vifungo vya kukataliwa. Na ndio maana huwa nawaambia kuna watu wengine ukiingia nao kwenye mahusiano unajikuta kama ulikuwa unauza sana kwenye biashara zako, unajikuta kwamba ghafla biashara zako umekuwa hauzi kama ulivyokuwa unauza mara ya kwanza. Kama ulikuwa na kibali kwenye kazi zako, unajikuta kile kibali kinapungua. Na ndio maana kuna wengine utasikia wanasema ya kwamba mimi nilipoingia kwenye mahusiano na mwanaume fulani ama mwanamke fulani, kazi zangu ziliacha kwenda kabisa. Kibali kazini nilikosa. Kwanzia niingie kwenye mahusiano na huyu mwanamke ama huyu mwanaume, sijawahi pata kitu chochote kizuri ambacho ni kikubwa kwenye maisha yangu. Nimekuwa ni mtu wa stress, nimekuwa ni mtu ambaye kila siku nazidi kushuka kwenda chini.
Yaani ile damu yako na damu yake haviambatani, ile energy, yani ile spiritual energy ambayo ina emanate kutoka kwenye mwili wake ama kwenye nafsi yake ama kwenye roho yake, na spiritual energy ambayo ina emanate kutoka kwenye mwili wako ama kwenye roho yako havimachi, havikutani sehemu. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba wewe unapokuwa na huyu mtu kwenye mahusiano, baadaye ya kubarikiwa, wewe unajikuta kila siku unazidi kushuka chini. Sasa ninapokwenda kuonyesha ndoto nyingine ya tatu ambayo ukiota ujue kwamba haupo kwenye mahusiano ambayo ni sahihi, basi unaweza ukalaiki. Sasa ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota unatembea gizani, sehemu ambayo hamna mwanga, ama uko ndani ya ndoto lakini hauoni. Kule ndani ya ndoto unakuwa kama macho yako yamepofushwa hivi. Hii inakuwa inamaanisha ya kwamba kwenye hayo mahusiano ambayo umeyaingia siku ya leo hakuna uelekeo, hakuna mwanga, hamwezi mkafika popote. Yawezekana umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana maono ya mbali. Yaani anachowaza huenda anawaza tu leo, yeye hana upeo wa mbali. Unapokuwa unampa ideas ya kwamba bwana, hapa tufanye kitu fulani, hapa tufanye 1 2 3, labda bwana sasa hivi kwa biashara, haya maisha kutegemea kazi peke yake, mshahara peke yake huwa utoshagi, mshahara peke yake huwa utoshagi, labda tufanye kitu 1 2 3, yeye kila unachokileta kwake anapinga, kila kitu nakileta kwake anakataa. Wewe hujawahi kutana na mwanaume ama mwanamke ambaye kila pendekezo ambalo unaleta kwenye maisha yake anakataa, kwamba bwana tufanye hivi, kitu hichi kitatusaidia, kitu hichi kitatusupport mbeleni tutakapokuja kuwa na familia. Yeye kila wazo ambalo unaleta ana crash. Inaonekana kwamba wewe hauko sawa. Yaani yeye mawazo yake anataka yasikilizwe, lakini wewe ya kwako hataki yasikilizwe hata moja. Ndio maana basi watu ambao wanaotaka ndoto za namna hii, anakuambia mtumishi wa Mungu, mimi sioni mbele kabisa. Nimekaa na huyu kaka, nimekaa na huyu dada, sioni mbele kabisa. Sioni kama tunafika sehemu. Yaani mimi namuona huyu ni mzito, namuona kama ufahamu wake ni kama umefungwa. Na kama unabarikiwa na mafundisho haya na unataka kuwa sehemu ya wanafamilia wa familia yetu ya hapa mtandaoni, basi unaweza ukasubscribe channel yetu ili kila ninapoleta mafundisho mapya uwe wa kwanza kuyapata. Na kama bado haujalike, basi unaweza ukalike video hii ili uweze kuwafikia wengi. Sasa ndoto ya nne ni ndoto ya kuota unapigwa ama unapigana na mwenzi wako. Sasa ndoto hizi huwa zinamaanisha kwamba mahusiano ambayo uko nayo sio mahusiano sahihi, kwa sababu kutakuwa kuna migogoro mingi, kutakuwa na kupigana kwingi, kutakuwa na kuhitilafiana kwingi, kwa sababu ni kweli hakuna mahusiano ambayo ni perfect 100%. Hakuna mahusiano ambayo hayana ugomvi, hapana, kwa sababu huyu amekulia sehemu yake na huyu amekulia sehemu yake. Lazima itafika sehemu mtagombana tu, lazima itafika sehemu mtahitilafiana tu, sio lazima mgombane kwa ngumi, hapana. Mnaweza mkapishana kwa maneno, mnaweza mkapishana kwa mawazo, huyu anasuggest hiki na huyu anasuggest hiki, mkajikuta pale katikati mnashindwa kukutana, kwa hiyo mnashindwa kufika kwenye maamuzi sahihi ambayo wote wote mnaweza mkaagree. Hiyo inatokea kwenye maisha. Lakini unapoota unapigana, inamaanisha kwamba mahusiano hayo utakayoingia yatakuwa ni mahusiano ambayo yatakuwa na ugomvi usiokuwa wa kawaida. Unajua kuna ndoa zingine ni ndoa ambazo watu kila siku mnasuluhisha ugomvi. Yaani nyie ugomvi hamwezi kumaliza nyie kama nyie, kwa sababu ugomvi ule unakuwa ni mkubwa. Si kwamba ugomvi ule unawafanya mpaka familia zikutane ili ziweze kuongea ili muweze kuweka mambo sawa. Yaani nyie hamwezi kusuluhisha on your own way. Lazima kuwe na mtu mwingine wa nje ambaye anaweza kuwasuluhisha ili kufanya nyie mpatane. Kwa sababu unaweza kuwa unajiuliza kila siku, mimi kwa nini kila siku na mtu huyu ugomvi hauishi? Ugomvi, mtumishi wa Mungu, tunapatana leo, tumekaa siku mbili siku tatu, ugomvi wa kutosha. Tumepatana siku ya pili, siku ya tatu, ugomvi wa kutosha. Kwa nini ugomvi wa kutosha? Ni kwa sababu wewe hauko kwenye mahusiano ambayo ni sahihi. Mahusiano ambayo ni sahihi hayawezi kuwa na ugomvi wa kutosha. Yaani mnaweza mkawa mnahitilafiana lakini sio mara kwa mara. Sasa napokwenda kuonyesha ndoto ya tano, kama bado haujasubscribe channel yetu, basi unaweza ukasubscribe ili kipindi ambacho naleta mafundisho mengine kama haya uwe wa kwanza kuyapata, na kama bado haujalike video hii, basi unaweza ukalike. Sasa ndoto ya tano ni ndoto ya kuota mwenzi wako ama mchumba wako ama boyfriend ama girlfriend yuko anakutana kimwili na mwanamke ama mwanaume mwingine. Ndoto hizi zinamaanisha usaliti. Ndoto hizi zinaonyesha unfaithfulness, kutokuwa mwaminifu kwenye mahusiano. Ndoto hizi pia zinaonyesha hali ya kutokutosheka ama kutokuridhika. Ndoto hizi zinaonyesha kwamba unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio mwaminifu kabisa, yaani mtu ambaye hawezi kucontrol matamanio yake ya mwili. Shida yako wewe unaota hivyo, alafu unapuuzia, unasema ni ndoto. Unajua ulimwengu wa roho haudanganyi. Mtu anaweza akakudanganya katika ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kimwili huu mtu anaweza akafanya vitu vile anavyojisikia. Anaweza akasema oh, mimi ni mwaminifu na nini na nini na nini, lakini ulimwengu wa kiroho kama mtu sio mwaminifu unamuona kabisa kwamba huyu mtu sio mwaminifu. Na ndio maana hata mimi kutokea nijue siri hiyo nimeshaacha kuamini watu kwa kuangalia usoni. Yaani mimi hata ukija kwangu ukiwa una pretend vipi, hata ukiwa unaonekana ni mwema vipi, lakini kama kuna kitu nikifunuliwa kupitia ndoto ama kupitia maono ya wazi ya kwamba wewe sio sahihi, ya kwamba wewe una tabia 1 2 3, tunaweza tukawa tunacheka tu wote, lakini najua kwamba hapa naongea na mnafiki, hapa naongea na mchawi, hapa naongea na mtu ambaye sio sahihi kwa ajili ya maisha yangu. Sasa ninapokwenda kuelekeza ni kitu gani cha kufanya, kama bado haujasubscribe channel yetu, ili kila ninapoleta mafundisho mapya basi uwe unakuwa wa kwanza kuyapata, basi unaweza ukasubscribe muda huu. Na kama video hii imeshakubariki mpaka hapa tulipofikia, basi unaweza ukalike pale ulipo. Sasa jambo la kwanza la kufanya, omba hekima. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Lakini mtu akiwapo na upungufu wa hekima, na aombe kwa Mungu, na Mungu awapaye wote, wala haekemei, naye atampa.
Kwa hiyo unaweza ukaingia tu kwenye maombi kumwambia hivi, Baba, ninaomba unipe hekima. Unipe hekima ya kukaa kwenye mahusiano haya. Unipe hekima ya kuamua, je, nibaki kwenye mahusiano haya au nifanye jambo gani lingine kwenye mahusiano haya ambayo nipo. Mungu, naomba unipatie hekima kuanzia sasa. Nipe kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kama ukiomba hekima, kama mahusiano haya basi yalikuwa na migogoro, basi utaanza kuona migogoro ile inaondoka. Jambo la pili la kufanya, tafakari kama uhusiano ulionao unakupa amani. Kama haukupi amani, basi achana nao. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 inasema, na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Kwa utaangalia ndani ya moyo wako, je, mahusiano ambayo uko nayo yanakupa amani? Kama hayakupi amani, usilazimishe, ondoka basi. Na kama uko na ndoto yako ambayo hauielewi, basi unaweza kaandika kwenye comment section pale na nitakujibu mara moja. Na kama bado hujasubscribe channel yetu basi na tumefikia mwisho, unaweza ukasubscribe channel yetu na Mungu akakubariki sana. Na pia unaweza ukatembea channel yetu hii kwa sababu kuna mafundisho mengi sana ambayo nimetoa, tafsiri za ndoto, tafsiri za ndoto za shuleni, za kijijini ulikozaliwa, za kufanya mapenzi, ndoto ambazo hutakiwi kumwambia mtu yeyote. Unaweza ukatembelea ukurasa wetu huu wa YouTube na Mungu akakubariki zaidi. Barikiwa sana. I will see you in next one. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.